Ya, kwa mimi binafsi naweza nikasema tu kwamba ni kitu fulani cha kifahari au cha kipekee kwa sababu kinatuhamasisha ambao sisi labda tuko chini, ambaye tunakuwa na ndoto na future ya kutaka siku moja tufike level zile pale ambazo afika leo kuchukua ile tuzo na kitu kingine cha kujivunia kwa sababu ni msanii kutoka nyumbani Tanzania, East Africa kiujumla. Kwa hiyo ni fahari yetu kwa ujumla wote. Ni pongezi, nampongeza, hongera sana, ni hatua kubwa, yani kwamba mtoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni kitu cha kujivunia pia. Ya, tukio moja hapo najua ni ambalo hata mpaka kesho na sehemu Kibata nikipita hivi lazima nikumbushwe sana, lile la kukimbia bastola kule kwa Mheshimiwa Nape. Ile tukio ni la kipekee, afu yani hata mtu ambao unajua ile pale, kwa sababu ile pale alikuwa anafurahi wa kwanza, hata mtoto mdogo akiliona lile tukio anafurahi, kijana anafurahi, mzee anafurahi, hata waheshimiwa pia wanafurahi. Huyu kijana kakimbia bastola ni nani unajua. Kwa hiyo ikawa tukio kubwa sana, afu unaweza nikasema pia hata umaarufu liliniongezea lile tukio. Kwa hiyo hata mtu ambaye alikuwa hajanijua kupitia ile tukio akanijua na nini, unaona. Kwa hiyo ni tukio ambalo hata kila sehemu nikipita au nikienda sehemu ile ambayo inaenda kwa mara ya kwanza, wanashangaa wananiuliza kwa nini ulikimbia bastola? Au wengine kabisa wana ile wana try kabisa, wanachomoa kama anachoma bastola hivi anatishia, unajua. Mimi naona nini? Naambia mimi siwezi, siogopi, nishazoea. Unaona? Yeah. Kwa hiyo naonaga da, ila nafurahi kwa sababu unajua kwanza wenyewe si wanakuwa na wapo katika muda ya kufurahi, kwa hiyo na mimi nakuwa nafurahi, nacheka, napiga story, na mimi naambia kikawaida hata ungekuwa ni wewe huwezi bastola inatolewa ukae. Unaona fikiri pange iachie ingekuwaje? Ya, labda tu niseme kwanza, unajua tumetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaona, kwanza nashukuru Mungu. Mimi mwenyewe ikiwa miongoni ambaye nilifunga, mimi ni mtoto wa Kiislamu, jina langu halisi ni Asumani Omari. Kwa hiyo nilifunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo nilikuwa tu nafanya ibada, swala tano nini. Unaona, kwa hiyo mambo mengine labda ya kike. Alafu isitoshe kwamba kiki mimi zinanifuata, hiyo naongea kila siku. Kwa hiyo sometimes watu kwamba siongee kwamba eti HarmoRapa nini amekuwa amepotea kutokana labda kiki zimekuwa zimepungua na nini. Tujue tulikuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunamrudia Mungu, ila bado tuendelee. Kwa sababu mwezi umeisha, sio ndo tufanye maasi, tuendelee kumomba Mungu atusaidie aweze kutufikisha malengo yetu ambayo tunayataka. Kwa hiyo cha msingi tu ni hivyo, watu wajue nilikuwa kwenye mwezi mtukufu. Sasa hivi nimerudi, ila hata hivyo tu kwamba sio kama kiki zitanani, kwa sababu kiki ni kitu fulani ambacho kipo. Kiki unaweza ikatokea hivi leo, watu watakuzungumzia leo, afu kesho kama hauna kazi nzuri au ile kazi yako ionekani, unaweza ukapotea. Ila kwamba mimi kinachonisimamisha ni muziki wangu. Kwa na kiki mimi nafanya muziki mzuri, kwa sababu muziki unaweza ukapigwa kila siku, radio hata tofauti tofauti, unaona, ikikosa kwenye radio, hata ma library, kwenye simu nini, watu wataisikiliza. Lakini kiki mtu atasikiliza, ataiona mara moja, ataipoteza. Kwa hiyo sitegemei kiki. Kiki mimi zinanitafuta, zikija ndo vile mnavyoona.